Ilikuwa ni zamu ya mahakama kupokea malalamiko kutoka pande mbalimbali kuhusiana na kufungwa kwa stesheni 4 za televisheni nchini. Okiya Omtatah kutoka mashirika ya umma akiwa ndiye wa kwanza kufikisha ombi lake mahakamani na kuitaka serikali kutangua amri ya kuzima stesheni hizo. Katika ombi lake, Omtatah pia alitaka serikali kulipa kila peni ya hasara iliyowafika wamiliki wa kampuni za televisheni wakati wa kuzimwa kwake. Ndio pale mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita ikaondoa agizo la serikali kuzima stesheni hizo hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa mbele ya mahakama ifikapo tarehe 14 mwaka huu. Kampuni ya Royal Media Services na ile ya kusambaza mawimbi ya runinga ya ADN kupitia wakili Gibson Kamau Kuria zimeishtaki serikali kwa kuingilia mitambo yake ya kupeperusha matangazo iliyoko Limuru. Katika ombi lao, RMS na ADN zinaitaka mahakama kuizuia serikali kuhitilafiana na mitambo hiyo. Royal Media Services na ADN zinataka agizo la serikali la kuzima televisheni liondolewe na kuzuiwa kuhitilafiana na uhuru wa vyombo vya habari. RMS inataka serikali izuiwe kuhitilafiana na mitambo ya RMS na walinzi walioko Limuru waondolewe mara moja. Kadhalika, kuzimwa kwa mitambo hii kunazisababisha kampuni hizi hasara kubwa na kukiuka mkataba wa wateja wake. Sasa RMS inataka ilipwe fidia ya hasara iliyotokana na kuzimwa huku kwa televisheni pamoja na gharama ya kesi.
I'm seeking 15 orders, but for today I was only seeking 7, and these are the ones I'll be pursuing tomorrow.
Vilevile, kampuni ya Nation Media Group kupitia mhariri mkuu Linus Kaikai, mwanahabari Ken Mijungu na Larry Madowo wamekwenda mahakamani kuwazuia maafisa wa usalama kuwatia mbaroni. Hapo jana watatu hao walilazimika kukesha ofisini na kushindwa kwenda nyumbani baada ya kupokea ripoti kuwa baadhi ya maafisa wa usalama waliovalia mavazi yasiyo rasmi walikita kambi nje ya afisi zao kwa nia ya kuwakamata.
We have to be very clear that the actions that have been taken to take three of our biggest news houses off the air is not only unconstitutionally, but it is a threat to our democracy. It must be condemned and they must be reinstated immediately.
Switching off the TV stations is an economic sabotage. It has a big economic cost to the media houses and to investors.
Haya yanajiri huku ikiwa siku ya tatu mfululizo tangu stesheni za Citizen TV, Inooro TV, KTN News na NTV kuzimwa saa 3:10 asubuhi ya tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu. Hatua hiyo iliyochukuliwa baada ya runinga hizo kupeperusha moja kwa moja kile kilichotajwa kuwa kuapishwa kwa kinara wa NASA. Ombi la dharura la kampuni ya Royal Media Services litasikizwa hapo kesho, huku tathmini kamili na uamuzi zikisubiriwa. Hata hivyo, licha ya mahakama kuu kuiagiza serikali ifungue televisheni ilizofunga, bado haijatii agizo hilo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.